Mkuu wa wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro Dr. Charles Mlingwa amepiga marufuku shule zote wilayani humo pamoja na wazazi wanaendelea kuchanga fedha za chakula na michango mingine bila kufuata mwongozo wa elimu uliotolewa na serikali. Marufuku hiyo imekuja kufuatia uwepo wa wazazi wa wanafunzi katika shule ya sekondari ya Fuka kulipa kiasi cha shilingi 105,000 kama mchango wa chakula na choo, jambo ambalo mkuu huyo wa wilaya ameagiza fedha hizo zirudishwe kwa wazazi hao. Sauda Shimbo anaripoti kutoka Siha.
Wazazi wa wanafunzi wanaosoma katika shule ya sekondari ya Fuka iliyoko wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wakiwa wamekutana na mkuu wa wilaya hiyo Dr. Charles Mlingwa katika mkutano wa kujadili fedha zilizotolewa na baadhi ya wazazi hao kiasi cha shilingi 105,000 kama mchango wa chakula na choo kwa watoto wao. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Siha Dr. Charles Mlingwa amepiga marufuku kwa wazazi kuendelea kutolewa michango yoyote katika shule zote wilayani humo na kusema kuwa kinachotakiwa ni kufuata mwongozo wa elimu uliotolewa na serikali.
Na nimewashauri wazazi kama kuna hoja yoyote ni lazima kwanza itokane na taarifa watakaopewa na walimu wakuu au wakuu wa shule kwamba kuna maeneo ambayo hela haitoshi, na walete mapendekezo yao kwa mkurugenzi na hatimaye afike kwangu mkuu wa wilaya, na mimi nitayapeleka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, naye atayapeleka kwa waziri wa TAMISEMI kwa ajili ya uamuzi wa serikali. Hatuwezi kukubali wananchi wengine wachache wakishirikiana yeyote kuingiza michango ambayo haina msingi wowote. Michango yote imepigwa marufuku.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi wamesema wameamua kulipia kiasi cha fedha hizo ili kuhakikisha watoto wao wanaosoma shule hiyo ya kutwa wanapata chakula, kwani serikali haijatoa mwongozo wote juu ya chakula kwa watoto wa kutwa wa shule za serikali.
Kwamba rais amesema kwamba elimu ni bure. Sasa tunavyokuja hapa tunasikia kwamba kuna kulipia hela ya chakula kwa shilingi 1,000, na tumesikia kwamba chakula ni kwa ajili ya boarding ambapo ndio serikali itatoa. Sasa sisi tunataka kuuliza kwamba je, hizi sio shule za serikali hizi za day? Ni kwa nini wao hawawezi kupewa chakula? Na kama basi hawawezi kupewa chakula, tunaomba watoto wetu wakishasoma saa 9 warudi nyumbani waje wapate chakula.
Hofu yetu ni kwamba watoto hawa wataweza kupokea kile wanachofundishwa, kwa sababu pia kaya zote hazilingani. Sasa kama chakula hakikutolewa shule, ina maana hata yule anayeponea shuleni hatakuwa na nafasi ya kupona, na si ajabu utoro pia utaweza kuwa mwingi shuleni, maana tumejifunza haya kwa uzoefu wa maeneo mengi ambayo yamekuwa na hali hii ya kutochangia chakula.
Mtoto, mimi naitwa Thomas, mtoto nina mtoto. Huyu anaitwa Rajabu, ana mtoto. Rajabu mtoto wake asubuhi akitoka nyumbani amekunywa chai pamoja na kitafunwa. Mimi Thomas mtoto wangu ametoka nyumbani, ni mswaki tu amepiga. Hebu niambie tutaendana vipi? Hakuna hata chochote anachokipata pale shuleni. Elimu hiyo itawezekana?
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari ya Fuka iliyoko wilayani Siha, Swaleh Kombo, amesema shule imepokea fedha hizo kwa wazazi ambao walikubaliana katika kikao kilichofanyika Januari 8 kwa ajili ya gharama za chakula na ujenzi wa choo.
Mimi bado nikiwa na kamati yangu ya wazazi ambayo ina wajumbe 10, tumekubaliana kwamba tukae kikao cha haraka, alafu tukishakaa tuone hali halisi ya kurudisha ile hela, kwa sababu hatupingani na serikali wala jamii, tuirudishe. Tutakapoletewa mwongozo mwingine muda ambao sio mwingi au utaratibu utakavyopangwa, tutawaita tena wazazi kwa ajili ya chakula. Aidha, fedha ambazo zimetolewa hizo wanazodai ni watoto 25 tu kati ya watoto 300. Kwa hiyo ni hela ndogo, kwa hiyo wazazi wengi walikuwa bado hawajalipa.
Nikiripoti kutoka wilayani Siha, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.